Mahusiano yako wewe ndo una play part kubwa ya mahitaji kuliko mwanaume wako.
Of course yes, kwa sababu sijawahi kubahatika kuwa na mwanaume tajiri. Wanaume wangu wote mimi nakuwa nimewazidi.
Wanaume wako wote wewe ndo unakuwa umewazidi.
Kwa hiyo unategemea nini kitatokea hapo? Sijui nikisema hana akili nitakuwa nimekosea, sijui nikisema ni mjinga nitakuwa nimekosea.
Mara ya mwisho umeshiriki tendo la mapenzi lini?
Juzi.
Juzi yani lini, siku kama ngapi?
Juzi siku mbili. Sana sana sana, hata baba hapendi. Yaani amekuwa mtu ajabu sana kwa kweli. Yaani nikisema niongelee hapa kwenye media.
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.
Yes, mom, poa poa.
Fresh.
Niko poa.
Au sio? Kesho ni tarehe 8, ni siku ya mwanamke. Kuna vitu ambavyo unataka kuvifanya na umejaribu kuvifanya katika hospitali ya Muhimbili leo. Lakini mwanamke ni moja kati ya msichana ambaye pia anapitia changamoto na mambo mabaya mabaya mabovu yanamkuta. Devotha ashawahi kukutana na kitu gani ambacho kama mwanamke kilimuumiza na akaona labda kimetokea kwa sababu ni mwanamke?
Kiukweli mwanamke mwenzangu pale anaponitukana huwa naumia sana. Bora awe mwanaume nini nitajua vitu vya kawaida, lakini binti mwanamke mwenzangu, unajua kila mtu anajaribu kutengeneza jina lake kwa staili yake mwenyewe. Kwa mtu anaponikashifu pasipo kujua au pasipo kunijua, anajifanya ananijua zaidi. Hicho ni kitu ambacho kinaniumizaga sana, ingawa huwa nashindwa kujibu. Yeah.
Ushawahi kugombana na mwanamke mwenzako mkazichapa kabisa kwa sababu yoyote?
Yeah, nilivyokuwaga labda binti binti, maana sasa nishakuwa mdada mkubwa.
Hivyo ukiwa mkubwa mkubwa hamjawahi kugombana?
Siwezi, yani mimi mtu anaweza kaongea nikamwangalia tu hapo mpaka naondoka. Ila
Changamoto za wanawake nyingi pia zinatokea kwenye upande wa mahusiano. Changamoto na maumivu ya kimahusiano, Devotha ashamkuta?
mara nyingi sana. Naumizwa sana sana. Nishawahi kuumizwa mara nyingi sana, yeah.
Katika maumivu hayo mengi sana, moja ambalo binafsi bado yani ukilikumbuka linakutouch na ni kwa namna gani lilitokea?
Kuna mtu ambaye nishawahi kumwamini zaidi. Ukiongelea katika wanaume kimapenzi, ni mwanaume ambaye nilimwamini zaidi na kumpa kila kitu changu. Ya baadaye akaja akanisaliti. Na sio mara moja wala mara mbili. Unajua kuna mtu ambaye anakufanyia, anakufanyia, anakufanyia. Yaani mpaka wewe mwenyewe sasa unajua na hivi mimi na matatizo gani? Mpaka unakaa chini unaambia Mungu nisaidie nimsahau huyu mtu. Kwa sababu kumwacha unashindwa, mabaya anakufanyia vitu kama hivyo.
Sasa hivi tunayemzungumzia Devotha, mtoto wa kiume, mwanaume kwenye upande wa mahusiano ni mtu wa aina gani kwake?
Ni mtu wa kawaida kwa kweli, nachukulia vitu vya kawaida sana, sivichukulii very serious. Kwa sababu ni vitu ambavyo vina muda wake, kama kufurahi utafurahi, utafika kipindi kama ni machungu ni machungu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo sijaviwekea kipaumbele. Nimewekea kipaumbele kazi zangu, maisha yangu na jamii inayonizunguka.
Lakini upo nayo mahusiano ambayo unayo,
Yeah, na mtu natoka naye.
ambaye pia ni huyu ambaye tunasikia story ambazo
No comment.
sababu story zipo kwamba Devotha this time yuko na Dulla Makabila na nini, tunaona pia mambo yanaendelea kuwa moto.
Hivyo hivyo tu.
Hivyo.
Yeah.
Story ya Dulla Makabila ni story ambayo nimekutana nayo, lakini leo pia wakati naamka story ambayo nimekutana nayo ni Devotha kuambiwa kwamba pia ana undugu na katibu wa umbea. Hii story kidogo imenishtua kwa sababu hatujawahi kusikia mbea ambaye tunafahamu familia yake.
Hapo hapo. Katibu ni ndugu yangu, alafu sijui nikisema hana akili nitakuwa nimekosea, sijui nikisema ni mjinga nitakuwa nimekosea. Embu angalia kama siku ya leo alitakiwa awepo. She's my twin, alitakiwa awepo. Unajua ukishaongelea mtu ni pacha lazima awe upande wako, side yako. Lakini yeye amekuwa hana, yani ni mtu mmoja ambaye anafanya vitu visivyostahili. Alafu kitu kingine pia amejiingiza kwenye mambo ya umbea nini. Kiukweli anatutia aibu familia sana. Na hata yeye mwenyewe anajua popote alipo. Ajaribu kuwa mtu ambaye understanding. Kuna kiasi kadhaa alishawahi kuwezeshwa kwa ajili ya kutafuta biashara, ameshindwa kufanya biashara, ameshindwa kujiwezesha yeye kama mwanamke, anafanya vitu vya ajabu ambavyo havipendezi katika jamii. Ana watoto, watoto wanakuwa wataona hivyo vitu anavyofanya. Kwa hiyo nyinyi mnamuita katibu, sisi tunamuita Gladness. Yeah.
Tunamuita Gladness, tunamjua kama katibu wa umbea.
Yes, anaaibisha sana familia yetu kwa kweli. Yeah.
Binafsi ni watu ambao mnachukizwa na kile kitu anachokifanya.
Sana sana sana, hata baba hapendi. Yaani amekuwa mtu ajabu sana kwa kweli. Yaani nikisema niongelee hapa kwenye media, watu watamuogopa katibu. Uff.
Ni pasua kichwa.
Na Devotha, speaking of Mwijaku, Mwijaku ametuambia bwana Devotha ni mwanamke mmoja ambaye anapenda sana kuwahonga wanaume, yani wale vibenteni benteni ambao wanapenda kulelewa, we fresh tu unaenda nao sawa. Hii story ni kweli?
Mimi sionge wanaume, sio vibenteni. Mimi nikiwa kwenye mahusiano napenda kumsupport mtu wangu. Yeah. Kwa hiyo nyinyi ndo mnachukulia kuonga, lakini mimi napenda kumsupport mtu wangu nikiwa kwenye mahusiano. Kwa kile kidogo ambacho ninacho tunachanganya, tunajaribu kufanya kitu, yeah.
Kwenye mahusiano yako wewe ndo una play part kubwa ya mahitaji kuliko mwanaume wako.
Of course yes, kwa sababu sijawahi kubahatika kuwa na mwanaume tajiri. Wanaume wangu wote mimi nakuwa nimewazidi.
Wanaume wako wote wewe ndo unakuwa umewazidi.
Kwa hiyo unategemea nini kitatokea hapo? Ndio hivyo.
Wewe utarajii sasa kutafuta ambaye labda naye amekuzidi kidogo ili muende sawa.
Hapana, sitarajii. Kwanza mimi naamini kwenye mapenzi ya kweli. Kwa mtu awe tajiri awe maskini, unaweza kuwa na tajiri usienjoy mapenzi akakutreat vibaya nini. Na unaweza kuwa na wewe maskini hela zako kampa nini na mkafanya kitu kikubwa mkajikuta mnakuwa mabilionea. Kwa hiyo naamini kwenye mapenzi ya kweli na kushirikiana kwa dhati basi.
Kumbe hapa ndo napata jibu kwa nini upo na Dulla Makabila, kwa sababu kuna siku nimepiga story na Dudu Baya pia akaniambia wasanii wengi wanapenda wanawake ambao wana hela, kwa maana kwamba wanapenda kitonga. Dulla pia ni sababu inaweza kawa imefanya muwe pamoja.
Hapana, hilo swali gumu. Nafikiri Dulla sio mtu wa hivyo, lakini kama kuna la ziada labda utamuuliza Dulla mwenyewe.
Swali la kichokozi dada Devotha, umeniambia unayapa nafasi sana majukumu yako ya kawaida, kazi zako, kuliko mahusiano ya kimapenzi. Nataka kujua tendo lile ambalo tunajua mwanaume aliye kamili, mwanamke aliye kamili hawezi kukaa muda mrefu bila kushiriki tendo la mapenzi. Devotha, mara ya mwisho umeshiriki tendo la mapenzi lini?
Juzi.
Juzi, yani lini? Siku kama ngapi?
Juzi siku mbili. No, jana nilikuwa busy. Tumelala saa 10 juzi, siku mbili nyuma yake, siku mbili nyuma tuseme.
Siku mbili nyuma. Mara mwisho wakati unakumbuka umekaa muda mrefu bila kufanya mapenzi ilikuwa ni lini na umekaa kwa muda gani?
Mwaka jana, no, not mwaka jana. Yes, I think mwaka jana nilikaa kwa muda wa miezi 5. Yeah.
Miezi 5. Ilitokea tu ukaamua kwamba da naweka pembeni au kuna mazingira ambayo yalilazimisha?
Kuna mazingira ambayo yalilazimisha na nikaamua kuweka pembeni kila kitu, nika focus kwenye mambo yangu ya kazi zaidi.
Kutakia mapumziko mema, utusalimie kaka Dulla pia.
Asante sana, salamu zimefika. Kwa majina naitwa Devotha David Maganga. Siku ya leo tarehe 7 mwezi wa 3 ni siku ya kumbukumbu yangu ya kuzaliwa ambayo niko hapa hospitali ya Muhimbili, Dar es Salaam. Nilipenda kuja kushare upendo wangu na watoto ambao wana matatizo mbalimbali, magonjwa ya utapiamlo na magonjwa mengine mbalimbali waliokutana nayo, kuwatia moyo kama katika sehemu yangu ya upendo kwao na kuwatia moyo wazazi wao ambao wameweza kusimama nao. Nikiwa kama mama naelewa changamoto za wazazi wanazopitia kwa sababu ni vitu ambavyo nimevipitia kipindi ambacho nalea mtoto wangu. Nimefarijika sana, cha kwanza kuwaona wamama wanapambana kwa ajili ya afya zao ni kitu kizuri sana. Na pili, tuliweza kuahidi vitu mbalimbali kwa ajili ya wamama hata katika sekta ya magonjwa ya moyo. Tumefanikiwa kutoa kadi 20 za NHIF kwa watoto, na kutokana na haya yote niliyoyafanya, si kwa akili zangu wala sio kwa nguvu zangu, bali ni kwa uwezo wake mwenyewe Mwenyezi Mungu. Maana wapo waliotamani kuiona siku ya leo lakini haikuwezekana, ikashindikana. Na haya yote sikuyafanya peke yangu, nina watu wengine ambao wako nyuma yangu kama team. Kuna baadhi ya watu ambao wana mapenzi ya kweli na mimi ambao tulikutana Instagram na sehemu mbalimbali, wakasema Devotha, tunahitaji tukusupport, hauwezi ukaenda mwenyewe. Kuna baadhi ya watu ambao walileta vitu mbalimbali, Pampers, maziwa, na kuna baadhi ya watu ambao hata waliweza kutuma pesa zao ili mradi kuniongezea katika sehemu ambayo nilikuwa nimekwama. Napenda kusema asante sana, nashukuru sana. Asante kwa serikali yangu. Naona juhudi za hospitali ziko vizuri. Asante kwa wazazi wangu ambao wameweza kunifanikisha siku ya leo kuwepo hapa. Rest in peace my mom, Scholastica Kivike. Na asante pia kwa waandishi wa habari ambao mmeweza kujumuika hapa pamoja na mimi. Nawapenda sana, bila nyie hakuna Devotha. Asante kwa kila mmoja ambaye ameweza kufika hapa kuwa pamoja na mimi. Asanteni sana.
Leo umesherehekea birthday yako na watoto ambao wanasumbuliwa na maradhi hapa, pengine kuelekea siku ya wanawake duniani, kitu gani kikubwa tutegemee kutoka kwa Devotha?
Kikubwa kuelekea siku ya wanawake duniani, kuna project ambayo tumeandaa, nafikiri tutaiona kesho, ndo tarehe 8. Lakini tunataka tusimame zaidi kwa ajili ya wanawake. Wamama wanapitia changamoto nyingi sana tumeona. Sasa hivi kuna mabinti wengi wanashika ujauzito mpaka mtu inafikia umri wakati wa kutoa mimba, sio kwamba anapenda. Au inafikia stage ya mtu kutupa mtoto wake, sio kwamba anapenda. I wish kila mtu anatamani kuwa na mtoto, kila mtu anatamani kuitwa mama. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo tumeviandaa kwa ajili ya mama, lakini kikubwa ni kuwatia nguvu wa mama, kuwapa moyo wa mama. Kwa kweli wamama ni watu muhimu sana. Mama ni kitu muhimu sana na kila mmoja anakijua. Kwa hiyo ni watu ambao wanahitaji support ya nguvu kuliko kitu kingine chochote.
Okay, Devotha, umesema umekuja kusherehekea kwa ajili ya siku yako ya kuzaliwa na umekuja kutoa msaada kwa watoto. Je, unawapa neno gani Watanzania wengine ambao inawezekana wanacho kidogo lakini mara nyingi zinaishia kwenye starehe, yani tofauti na huku, wakumbuke nini?
Napenda kuambia mabinti zangu wa dada kwamba hii ni sehemu ya sadaka, na sio sadaka tu, ni sehemu ya upendo. Unapotoa Mungu anakuzidishia. Hiyo ni siri moja kubwa sana katika mafanikio yangu na katika kazi zangu. Na mabinti kokote mlipo, siku kama hizi za kuzaliwa, hata kama sio siku ya kuzaliwa, kama una kitu chako kidogo, ni vizuri kushare na hawa watu. Tusiishie tu kwenda kununua nywele, tusiishie tu kwenda kufanya starehe, kwa sababu siku ya leo ningekuwa na uwezo wa kuita watu tukakutana, tukafungua champagne, nikaenda hata Dubai, nika have fun, lakini hapana, nikasema kwa nini sifanye kitu kwa ajili ya hawa mama? Kwa hiyo mabinti tujifunze kutoa, tujifunze utoaji, ni sehemu mojawapo ya baraka tosha katika kila tunalofanya.
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.